Na vitendo. Shida ambayo imekuwa katika taifa letu ni mambo ya ufisadi. Wengi wanaiba mali ya umma. Akishaiba mali ya umma, ameweka mahali, anaenda tu kuchukua, anakuja naye kwa wananchi, anasema ita mimi iji nikuje niongee na vikundi vya kina mama. Amekuja kuona women group, ameleta hapo milioni 1. Kwa hiyo sasa hiyo ni makofi makofi. Kundi ya vijana amekuja tena pale akaweka hiyo ni enda kwa shule, ameleta basi ya shule pale ameweka katika hapa, toka hapa basi ingine amepeleka pale nyingine. Kanisa, nataka niingie kwa kanisa. Kila Jumapili anaweza kwenda kwa makanisa tano. Hapa amewacha milioni hapo, ingine pale milioni 2, ingine si ngapi. Anaanza Jumamosi, Jumapili, yani Alhamisi, Jumamosi, Jumapili, anapeana hizo pesa zote. Kwa mwezi mmoja anatoa zaidi ya milioni 100,000. 100 million ni mtu mmoja. Alafu anasema huyu jamaa ana bidii, anafanya kazi, anasaidia wananchi, anajenga vijana, anajenga kina mama. Huyu ni mwizi, pesa ameiba. Hiyo pesa ameiba, anarudi tena kwako kukupatia wewe, ili na wewe unamshangilia yeye. Makanisa wanamsubiri kila mara, anasema oh, mimi na Mungu tutasaidiana, Mungu atasaidia sisi. Huyo ni shetani, si ni shetani? Hiyo pesa ambaye ako naye, ambaye ameweka mahali aliificha baada ya kuiba, inatakikana iwe katika hazina ya serikali. Kama Bwana Ukur Yatani angekuwa na hiyo pesa, hangechelewa lelewa kutuma pesa kwa makaunti kama haya, lakini hiyo pesa iko pale pale. Yule ambaye ni ako na wewe anayekukuuma iko kwa nguoni yako hapo, ni huyo huyo huyo, si unajua? Sasa umekuwa kama yule fisi ambaye amejivisha nguo ya kondoo, badala ya kusema ngau ngau, anasema brrr, brrr, ili umfungulie yeye aingie ndani. Kwa hivyo Wakenya mpaka wajihadhari pale sisi tunaenda, wanasema maneno matamu, lakini maneno matamu ambayo wanasema yote ni uongo mtupu.